Wananitambua kama Hat. Chenye nataka kuongelea, naongelea kuhusu mambo ya AU. Tunaona wazungu wameogopa Raila. Na wamemwogopa kwa njia gani? Wameshajua Raila yeye ndo atakuja kuunganisha Waafrika. Na ndio kwa maana unaona wanampiga vita kila uchao. Na sisi tunasema wa AU si wazungu, lakini AU wazungu wamejificha ndani.
Kwani AU ni wazungu?
Na ndio unaona wazungu wanataka kutumia watu wengine juu wamejua Raila atakuwa kama Gaddafi. Na Raila yeye ndo anaweza unganisha Waafrika. Yeye ndo anaweza lete Waafrika tujitawale. Tumekuwa wakoloni kwa muda mwingi, tumekuwa wafungwa, tumekuwa tukitumikia wazungu. Na hii ni wakati tunasema mzungu arudi kwao. Tunasema saa hii Raila akishachukua kukuwa rais wa AU, tunajua sasa Afrika tutajitawala. Maana Raila tunamtambua kama Nelson Mandela. Raila yeye hana uoga. Raila yeye ni kiongozi ambaye anajielewa na anajitambua. Yeye sio ule atasukumwa kama nazine, atasukumwa kama wheelbarrow za UDA. Yeye hawezi sukuma kwa hizo wheelbarrow za UDA. Raila yeye ni mtu ambaye tunamjua, yeye arudingi nyuma. Na ile kitu tunasema, nyinyi wote ambao mnakuja, nyinyi ambaye mnatumika na wazungu, hati sasa ndo mkuje muweke Raila chini. Tunawaambia hamtaweza. Maana Raila ashaanza safari na Raila ndo anaenda kukuwa kiongozi wa AU. Na hiyo ndio inabaki hivyo. Asanteni.